Sasa inapokuja kwenye swala la siku sahihi ya kuabudu, kuna kempu mbili au kuna makundi mawili. Kuna kempu Jumamosi na kempu Jumapili. Kempu Jumapili wanadai kwamba siku sahihi ambayo Mkristo anapaswa kuabudu ni siku ya Jumamosi, wakati kempu Jumamosi wanasema kwamba bwana, Jumamosi ndio siku sahihi impasayo Mkristo kuabudu. Sasa ukweli ni upi? Sasa ili tufike katika maamuzi sahihi au katika ukweli sahihi wa kibiblia, inabidi tuangalie Biblia inazungumza nini kuhusu Jumamosi na Biblia inazungumza nini kuhusu Jumapili. Kwa mujibu wa Biblia kwamba Jumamosi ndio siku ya saba ya juma, na kwa mujibu wa Biblia pia Jumapili ndio siku ya kwanza ya juma. Sasa tuangalie Biblia inazungumzia nini kuhusu siku ya saba ya juma na siku ya kwanza ya juma. Sasa tutaangalia kitu gani ni ukweli na kitu gani ni uongo kuhusu siku ya Jumamosi, na tutaangalia pia kitu gani ni ukweli na kitu gani ni uongo kuhusu siku ya Jumapili kibiblia. Sasa kitu cha kwanza ambacho ni ukweli kuhusu Jumamosi ni kwamba Jumamosi ndio siku ya saba ya juma, na kwa maana hiyo siku ya saba ya juma ndio ilikuwa Sabato. Na ukiangalia kihistoria mpaka sasa hivi Wayahudi ambao walipokea siku ya saba kama siku ya Sabato wanapumzika siku ya Jumamosi, yani kuanzia Ijumaa jioni mpaka Jumamosi jioni. Kitu kingine ambacho ni ukweli kuhusu Jumamosi ni kwamba kibiblia siku ya Sabato au siku ya saba haikubadilika kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Kwa mujibu wa watu wanaoabudu Jumapili wanadai kwamba siku ya saba imebadilishwa au siku ya Sabato imebadilishwa kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, lakini ukweli ni kwamba kimaandiko hakuna ushahidi ambao unaonyesha kwamba siku ya Jumamosi au siku ya saba imebadilika kutoka Jumamosi kuelekea Jumapili. Kwa hiyo tunabaki na hitimisho kwamba siku ya saba bado ni Jumamosi hata leo. Sasa kitu kingine ambacho si ukweli kuhusu siku ya Jumamosi ni kwamba watu wanaoabudu Jumamosi huwa wanadai kwamba siku ya Jumamosi ndio siku ambayo inatakiwa iwe ya ibada, lakini kibiblia ni kwamba siku ya Jumamosi au siku ya Sabato haikuwa siku ya ibada, na hakuna andiko ambalo linasema kwamba Myahudi au Mkristo anatakiwa aabudu siku ya saba. Sasa kibiblia siku ya saba ilikuwa ni nini au siku ya Sabato ilikuwa inahusu nini haswa haswa? Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mpaka mstari wa 3. Biblia inasema hivi: katika siku ya saba Mungu alikuwa amekamilisha kazi alikuwa akiifanya. Hiyo vyo siku ya saba akapumzika kutoka katika kazi zake zote. Mungu akaibariki siku ya saba akaifanya takatifu, kwa sababu katika siku hiyo alipumzika kutoka kazi zake za kuumba alizokuwa amefanya. Kwa tunaona hapa kwamba Mungu anaitambulisha siku ya saba kwamba ni siku ambayo yeye alipumzika kutoka katika kazi zake zote. Na tuambie kwamba Mungu aliabudu katika siku ya saba. Hili ni kitu cha msingi ambacho tunatakiwa note, kwa sababu watu wa Sabato wale wanaosali Jumamosi wanatuambia kwamba siku ya saba au siku ya Sabato ndio siku ambayo inatupasa kuabudu. Ijapokuwa hakuna andiko ambalo linasema kwamba siku ya saba ndio siku ambayo Mkristo au Myahudi alikuwa anatakiwa kuabudu. Tunaendelea katika kitabu cha Kutoka pia sura ya 20 ndio Mungu anampa Musa au anawapa Wanaisraeli amri 10. Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 mpaka 7, Biblia inasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa siku sita utafanya kazi na kutenda shughuli zake zote. Kwa anasema kwamba kwa siku sita utatenda kazi na kufanya shughuli zako zote. Sasa siku ya saba unatakiwa kufanya nini? Biblia inasema hivi, lakini siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako. Siku hiyo hautafanya kazi yoyote, wewe wala mwanao au binti yako wala mtumishi wako wa kiume au wa kike, wala wanyama wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Sasa angalia hapa, hajasema kwamba siku ya saba utaenda kuabudu, amesema siku ya saba hautafanya kazi yoyote. Na ukisoma kitabu Biblia kutoka Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, hakuna sehemu ambayo anasema kwamba siku ya saba utaenda kuabudu. Anasema siku ya saba utapumzika, kwa sababu Sabato maana yake ni mapumziko. Hakuna andiko ambalo linasema kwamba Sabato au siku ya saba ilikuwa ni siku ya kuabudu, kwa sababu watu ambao wanaabudu Jumamosi huwa wanataka kutuaminisha kwamba siku ya saba ndio siku ya kuabudu. Sasa kama akitokea mtu anakuambia bwana, siku ya saba ndio siku ya kuabudu, mwambie mimi sina shida, nionyeshe andiko linalosema kwamba siku ya saba ndio siku ambayo inapaswa kuabudu. Hakuna andiko kama hilo hapo, na wala hataweza kuleta andiko kama hilo hapo. Sasa Biblia inaendelea kusema, kwa kuwa kwa siku sita Bwana aliumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, lakini akapumzika siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya saba, Sabato, na kuifanya takatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipumzika siku ya saba. Na akasema kwa Myahudi, kwa sababu hii amri 10 zilikuwa zinapewa Wayahudi, kwamba na yeye atatakiwa kupumzika siku ya saba. Endelea na siku ya saba. Kutoka sura ya 16 mstari wa 29, Biblia inasema hivi: fahamuni ya kuwa Bwana amewapa nyinyi Sabato, Ndiyo sababu katika siku sita amewapa mikate ya siku mbili, kila mmoja inampasa kukaa pale alipo katika siku ya saba, hata mmoja haruhusiwi kutoka. Sasa kuna kitu kimoja ambacho Wasabato huwa wanapenda kutuaminisha kwamba siku ya saba ndio siku ya kuabudu. Kwa hiyo wanatoka labda anatoka eneo moja anaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, lakini kibiblia ni kwamba siku ya Sabato hukutakiwa kutoka hata nyumbani kwako. Kwa hiyo wao wana Sabato ambao wanaiadhimisha sio Sabato ya kibiblia. Haya, ushahidi mwingine kwamba siku ya saba haikuwa ni siku ya kuabudu unatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema Musa akakusanya jumuiya yote ya Wanaisraeli na kuambia, haya ndiyo mambo ambayo Bwana ameamuru nyinyi mfanye. Kwa siku sita mtafanya kazi, lakini siku ya saba itakuwa takatifu kwenu, sabato ya kupumzika kwa Bwana. Yeyote atakayefanya kazi yoyote siku hiyo ni lazima auawe. Msiwashe moto mahali popote katika makazi yenu siku ya Sabato. Ina maana kwamba yani siku ya Sabato ilikuwa ni strict, wazungu wanasema kwamba hutakiwi kufanya kazi ya aina yoyote na wala hutakiwi kutoka eneo ulipo, utakiwa utulie nyumbani bila kwenda sehemu yoyote ile. Kwa Sabato sasa hivi wanatambua kwamba wao wanashika Sabato, lakini Sabato wanaoshika unakuta mtu anatoka sehemu moja anapanda gari anaenda sehemu nyingine kufanya ibada. Kwa kibiblia kwamba kama wao walikuwa wanashika Sabato kibiblia hawakutakiwa kutoka eneo walipo. Na kitu kingine ambacho nimekisisitizia toka hapo mwanzoni ni kwamba Sabato haikuwa siku ya ibada, ilikuwa ni siku ya kupumzika. Sasa tunavyokuja katika Agano Jipya kutoka kuanzia kitabu cha Mathayo, tunaona kwamba siku ya Sabato ni siku ambayo Wayahudi walikuwa wanaenda katika sinagogi. Sasa ukifuatilia Biblia kutokea Mwanzo mpaka Malaki, Mungu hakuagiza Wanaisraeli wajenge sinagogi, kwa sababu sinagogi ni tofauti na hekalu. Lakini sasa katika kile kipindi cha Malaki mpaka Mathayo kuna miaka 400 ya ukimya au inaitwa Intertestament period, kipindi kati ya Agano la Kale na Jipya. Ni kwamba hapo ndipo Wayahudi walianza kutengeneza masinagogi na wakaanza kuabudu siku ya Sabato. Ni kwamba kibiblia Mungu hakuwapa agizo kwamba watakiwa waabudu siku ya Sabato, lakini hilo ni la kwao, ni mapokeo ya kwao wenyewe Wayahudi kwamba siku ya saba walikuwa wanaenda kuabudu, lakini kibiblia hawakuambiwa wajenge masinagogi, cha kwanza. Cha pili, hawakuambiwa kwamba siku ya saba wanatakiwa waabudu, lakini ni mapokeo yao wenyewe kama Wayahudi ambayo hayako katika Biblia. Kwa hiyo Wasabato nao wanabeba mapokeo ambayo Wayahudi walikuwa nayo kwamba siku ya saba ndio siku ambayo wanatakiwa kwenda kuabudu kama walivyokuwa wanafanya Wayahudi kipindi cha Yesu, kitu ambacho kibiblia sio sahihi kama tumevyoona maandiko yanavyosema. Sasa kuna swali ambalo unasema kwamba je, Mkristo anatakiwa kushika Sabato? Hapana, kibiblia Mkristo hatakiwi kushika Sabato. Tusome maandiko. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 17 inasema hivi: kwa hiyo mtu asiwahukumu nyinyi kuhusu vyakula au vinywaji au kuhusu kuadhimisha sikukuu za dini au sikukuu za mwezi mwandamo au siku ya Sabato. Sema hizi zilikuwa ni kivuli cha mambo ambayo yangekuja, lakini ile iliyo halisi imo ndani ya Kristo. Sasa kama Mkristo hautakiwi kuadhimisha siku ya Sabato au siku ya saba ambao ni Jumamosi kama wanavyofanya Wayahudi. Kwa nadhani tutaishia hapo tu. Katika episode inayokuja nitakuja nitajibu swali kwamba je, Mkristo anatakiwa kushika Sabato? Tuendelee na swali letu, siku ya kuabudu ni ipi kati ya Jumamosi au Jumapili? Kitu kingine ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba Yesu na mitume wake 12 hakuna aliyeamrisha kwamba Mkristo anatakiwa aabudu siku ya Jumamosi. Hiyo amri haipo katika vitabu vyote vya Agano Jipya. Ni kwamba Yesu wala mitume hakuna aliyesema kwamba siku ya Jumamosi au siku ya Sabato ndio siku ambayo Mkristo anatakiwa kuabudu. Kama Msabato au mtu mwingine atakwambia kwamba Jumamosi ndio siku ya kuabudu, niambie, nionyeshe sehemu ambapo Yesu au mitume wamesema kwamba siku ya Jumamosi ndio siku ya kuabudu, na kama akikuonyesha ubishano utakuwa umeisha. Lakini ukweli ni kwamba andiko hilo halipo kwamba siku ya saba ndio siku ya kuabudu. Sasa tumemaliza kempu Jumamosi kwamba tumeona kwamba vitu ambavyo ni ukweli kuhusu Jumamosi na vitu ambavyo ni sio ukweli kuhusu Jumamosi. Sasa tuingie katika siku ya pili ambayo ni Jumapili. Je, Biblia inasema nini kuhusu Jumapili? Kipi ni ukweli kuhusu Jumapili na kipi ni uongo kuhusu Jumapili? Kitu cha kwanza ambacho utatakiwa kufahamu kutoka katika Biblia ambacho ni kweli kuhusu Jumapili ni kwamba Wakristo wa karne ya kwanza walikuwa wanakutana siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya Jumapili. Tunasoma katika maandiko. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: siku ya kwanza ya juma tulikutana pamoja kwa ajili ya kumega mkate. Paulo akaongea na watu, naye kwa kuwa alikuwa amekusudia kuondoka kesho yake, aliendelea kuongea mpaka usiku wa manane. Sasa hii ni safari ya tatu ya kimishonari ya Mtume Paulo. Sio safari ya tatu ya kimishonari, ni baada ya safari ya tatu ya kimishonari alikuwa anatokea Efeso anaelekea Yerusalemu. Akapitia Korinto akawa anaelekea Yerusalemu. Sasa katika safari yake ya kuelekea Yerusalemu akafika katika mji mmoja unaitwa Troa. Alipofika Troa Akakutana na wanafunzi ambao wanafunzi walikuwa wanakusanyika siku ya kwanza ya juma kwa ajili ya kumega mkate. Kwa Paulo akawa amewahubiria Wakristo katika ile siku ya kwanza ya juma, kwa sababu ndio siku ambao walikuwa wanakusanyika. Kwa ushahidi wa maandiko ni kwamba Wakristo wa karne ya kwanza walikuwa wanakusanyika Jumapili. Tuone ushahidi mwingine. Katika kitabu cha Wakorintho sura Wakorintho wa kwanza sura 16 mstari wa kwanza na wa pili, Paulo anawapa Wakorintho maelekezo ya namna ya kukusanya changizo kwa ajili ya watakatifu wa Yerusalemu. Kwa Paulo alikuwa anawapa maelekezo kwamba mnatakiwa mfanye nini ili mkusanye pesa ambayo inatakiwa kwenda Yerusalemu kwa ajili ya kuwasaidia watakatifu waliokuwa Yerusalemu. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza na pili anasema hivi: basi kuhusu changizo kwa ajili ya watakatifu, kama nilivyoagiza makanisa ya Galatia, fanyeni vivyo hivyo. Siku ya kwanza ya kila juma, kila mmoja wenu atenge kiasi cha fedha kulingana na mapato yake, na fedha hizo aziweke akiba, nitapokuja pasiwe na lazima ya kufanya mchango. Kwa Paulo anawaelekeza hapa kwamba nimewaelekeza makanisa ya Galatia na anaelekeza makanisa pia ya Korinto kwamba mwe kila siku ya kwanza ya juma mnakusanya fedha kwa kadri Mungu alivyowafanikisha, ili mimi nitapofika nisikusiwe kuna haja ya kufanya changizo tena. Akiwa na maana kwamba Wakristo kama Wakristo walikuwa wanakutanika siku ya kwanza ya juma, ambao tumeona hapo mwanzoni kwamba siku ya kwanza ya juma ni siku ya Jumapili. Kwa hapo tuna ushahidi mwingine kwamba Wakristo wa kwanza walikuwa wanakusanyika siku ya kwanza ya juma ambao ni Jumapili. Sasa unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Wakristo wa kwanza walikuwa wanakusanyika siku ya Jumapili? Sasa Wakristo wa kwanza walikuwa wanakusanyika Jumapili kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili asubuhi. Tunasoma katika kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa kwanza na kitabu cha Marko sura 16 mstari wa pili. Pia Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu alishuka siku ya Jumapili, kwa sababu ukipiga mahesabu kwamba siku ya Pentekoste ilikuwa ni baada ya Pasaka. Yesu alikusulubiwa baada ya Pasaka, na kutoka Pasaka mpaka siku ya Pentekoste kuna siku 50, ambao kwa mujibu wa kalenda ya Wayahudi ni kwamba walikuwa wanahesabu siku 49 kutoka Pasaka, na siku ya 50 ilikuwa ni siku inaangukia siku ya Jumapili. Kwa siku 49 ilikuwa ni Sabato, siku ya 50 ambayo ni siku ya Pentekoste, ambayo Pentekoste maana yake ni 50, maana yake ilikuwa inatokea inaangukia siku ya Jumapili. Sasa sitakuwa na muda wa kupigia mahesabu hivi hesabu zinakuwaje, lakini kwamba Wakristo walikuwa wanaabudu siku ya Jumapili kwa sababu hizo kuu mbili, kwamba sababu ya kwanza ni kwamba Yesu alifufuka siku ya Jumapili asubuhi au siku ya kwanza ya juma asubuhi. Sababu ya pili ni kwamba Roho Mtakatifu alishukia na kulianza kanisa siku ya Jumapili pia asubuhi. Sasa kitu kingine ambacho sio kweli kuhusu Jumapili ni kwamba kuna baadhi ya watu wasioamini au Wasabato wanataka kutuaminisha kwamba Constantine au mfalme Constantine alikuwa ambaye alikuwa mfalme wa Roma kutoka 306 mpaka 337 katika utawala wa Roma, ndiye aliyesema Jumapili inatakiwa iwe siku ya kuabudu. Hii kitu ni kitu ambacho si sahihi. Sasa ni ukweli kwamba wapagani katika karne ya kwanza au katika utawala wa Rumi walikuwa wanamwabudu Mungu jua ambao alikuwa anaitwa Sol Invictus, kwamba wao walikuwa na ibada pia ya kumwabudu Mungu jua, na siku ya Jumapili ilikuwa inatambulika kama siku ya jua, the day of the sun kwa Kiingereza walikuwa wanaita. Kwa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Wakristo wanaabudu Jumapili kwa sababu Constantine ndo alibadilisha siku ya kutoka Jumamosi kwenda Jumapili ili kumwabudu Mungu jua. Hilo kitu sio sahihi. Tumeona katika maandiko hapo awali kwamba Wakristo walikuwa wanaabudu Jumapili kwa sababu Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Na ukiangalia kwamba karne ya kwanza Wakristo walikuwa wanaabudu Jumapili. Constantine amekuja karne ya tatu, miaka karibuni 300 baada ya Wakristo kuwa wanaabudu Jumapili. Kwa hiyo ni kitu ambacho si sahihi kwamba Constantine ndio aliyesababisha Wakristo wanaabudu siku ya Jumapili. Sasa kitu gani ambacho Constantine alifanya ambacho baadhi ya watu wanakitafasiri kwamba Constantine ndiye alibadilisha siku ya Jumamosi kwenda Jumapili? Sasa Constantine alikuwa Mkristo mwaka 312. Sasa alipofika mwaka 321, Constantine akawa ametoa tangazo katika utawala wake wa Rumi kwamba wafanyakazi wote wanatakiwa wapumzike siku ya Jumapili. Hiyo ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni Mkristo, na kitu kingine ni kwamba Wakristo walikuwa wanaabudu siku ya Jumapili. Kwa kitu alichofanya Constantine siku, na kumbuka kwamba tangazo ambalo alitoa Constantine kwamba watu wanatakiwa wapumzike siku ya Jumapili ilikuwa ni tangazo la kiserikali, halikuwa ni tangazo la kidini kabisa. Hakusema kwamba watu wanatakiwa waabudu siku ya Jumapili, alisema kwamba siku ya Jumapili wafanyakazi wote ikiwemo mahakimu wanatakiwa wapumzike siku ya Jumapili. Kwa hiyo ilikuwa inawapa nafasi wa Kristo kwenda kuabudu. Lakini sio kwamba Constantine ndo alisema kwamba Wakristo waabudu siku ya Jumapili, kwa sababu tumeona hapo awali kwamba Wakristo walikuwa wanakusanyika siku ya kwanza ya juma kama tulivyoona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20 na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 16. Sasa kuna kitu kingine ambacho natakiwa ufahamu pia kuhusu Jumapili ni kwamba ijapokuwa tunaona kwamba Wakristo walikuwa wanakusanyika siku ya kwanza ya juma, Hakuna amri kutoka kwa Yesu au kwa mitume wake kwamba Wakristo wanatakiwa waabudu siku ya Jumapili. Kama wewe unaabudu siku ya Jumapili kama mimi, unadai kwamba siku ya Jumamosi sio siku ya kuabudu, ukadai Jumapili ni siku ya kuabudu, basi unatakiwa tuletee andiko linaonyesha kwamba Wakristo wanatakiwa kuabudu siku ya Jumapili. Tunaona kwamba kuna kitu kinaitwa kama pattern au mfano kwamba Wakristo walikuwa wanakusanyika Jumapili, lakini hakuna amri ambayo inaamrisha kwamba Mkristo anatakiwa akusanyike siku ya Jumapili kutoka kwa mitume wala kutoka kwa Yesu. Kwa kama tulivyoona katika Sabato, hakuna amri inayosema kwamba Mkristo anatakiwa akusanyike siku ya saba ya juma. Na pia hakuna amri ambayo inasema kwamba Mkristo anatakiwa akusanyike siku ya saba ya juma, pia siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya Jumapili. Sasa kuna baadhi ya ndugu zetu wa Sabato huwa wanapenda kutuaminisha kwamba siku ya saba ndio siku ambayo inatakiwa Wakristo wanatakiwa kuabudu, kwa kuangalia kwa baadhi ya maandiko ambayo yanaonyesha kwamba Mtume Paulo na Barnaba alikuwa anaingia katika sinagogi la Kiyahudi siku ya Jumamosi. Maandiko haya ni kama Matendo ya Mitume sura 13 42 mpaka 44, sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili, 18 mstari wa 4 na 16 mstari wa 3. Sasa nikupe background kwamba katika ukiangalia maandiko hayo yote yanatoka katika safari ya kwanza ya kimishonari ya Paulo na safari ya pili ya kimishonari ya Paulo. Kwa sababu safari ya kwanza ya kimishonari ya Paulo inaanzia sura 13 na inaisha sura ya 14 mwishoni. Safari ya pili inaanzia sura ya 16 mpaka sura ya 18 mwishoni. Sasa kipindi hiki ni kipindi ambacho Paulo alikuwa anaenda kuwahubiria Wayahudi. Sasa Wayahudi walikuwa wanakusanyika siku ya Sabato katika masinagogi. Kwa hiyo Paulo alikuwa anaingia katika masinagogi ya Wayahudi, sio kwa sababu alikuwa anaenda kuabudu kule, ni kwa sababu alikuwa anaenda kuwahubiria Wayahudi, kwa sababu ndio kazi ambayo alikuwa anaifanya katika safari yake ya kwanza ya kimishonari na safari yake ya pili ya kimishonari. Utagundua kwamba ukiangalia safari ya tatu ya kimishonari haumuoni Paulo akiingia katika masinagogi ya Kiyahudi, kwa sababu kwa wakati huu kama kanisa tayari alikuwa ameshayapanda katika eneo lote ambalo alikuwa amesafiri katika safari yake ya kwanza na safari ya pili. Kwa hiyo hakukuwa kuna haja tena ya kuingia katika masinagogi ya Kiyahudi. Alikuwa anaingia katika masinagogi ya Kiyahudi kwa sababu ndio sehemu alikuwa anaenda kuwahubiria Wayahudi, na sio kwamba aliingia kwa sababu anaishika Sabato. Tuone maandiko yanasemaje. Sasa tuangalie moja kati ya mistari ambayo nimekuonyesha kwamba Paulo alikuwa akiingia katika masinagogi ya Kiyahudi sio kwa sababu alikuwa anaishika Sabato, ni kwa sababu alikuwa anaenda kuwahubiria Wayahudi. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: wakasafiri kupitia Amfipoli na Apolonia wakafika Tesalonike, ambapo kulikuwa na sinagogi la Wayahudi. Kama desturi yake, Paulo aliingia ndani ya sinagogi na kwa muda wa sabato tatu akawa anahojiana nao kutoka kwenye maandiko. Kwa hiyo unaona kwamba Paulo hakuingia kwa sababu alikuwa ameenda kuabudu, ni kwa sababu alikuwa ameingia kwa ajili ya kwenda kuwahubiria. Na utagundua kwamba baada ya kuwa amewahubiria, kuna baadhi ya watu Mayahudi wakawa wamekataa. Baada ya kukataa, akawa ameyatenga wa Kristo na Wayahudi. Kwa hiyo utaona kwamba katika safari zote ambazo Paulo alikuwa anatembelea katika hii miji ya Kiyahudi, alikuwa anaingia katika masinagogi kwa sababu alikuwa anaenda kuwahubiria, kwa sababu neno la Mungu litakiwa lihubiriwe kwa Wayahudi kwanza. Sasa Wayahudi walipolikataa, ndo Paulo akawa amehamia kwa watu ambao ni wa mataifa. Kwa kutokea hapo hatupati rekodi nyingine ya Paulo kuingia katika sinagogi ya Kiyahudi siku ya Sabato. Ni kwa swali jibu ni moja kwamba Paulo alikuwa anaingia katika masinagogi ya Kiyahudi siku ya Sabato kwa sababu alikuwa anataka kuwahubiria Wayahudi. Na kwa sababu Wayahudi walikuwa wanakusanyika siku ya Sabato katika sinagogi, Paulo nao ilimbidi kuingia katika masinagogi ya Kiyahudi. Sio kwa sababu alikuwa anaitunza Sabato, ni kwa sababu wale ambao walikuwa wanataka kuwahubiria walikuwa wanapatikana katika masinagogi ya Kiyahudi siku ya Sabato. Nikupe mfano mmoja. Chukulia kwa mfano, mimi nataka kuwahubiria Waislamu. Sasa nikaingia msikitini siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuwahubiria Waislamu. Sio kwamba mimi naabudu Jumamosi, Ijumaa, na sio kwamba mimi naabudu msikitini, lakini ni kwamba wale ambao nataka kuwahubiria wanapatikana siku ya Ijumaa na wanapatikana msikitini. Kwa hiyo mimi kama nataka kuwahubiria wale watu, lazima na mimi niingie katika ule msikiti katika siku ambayo natakiwa kuabudu ili kuwahubiria, na sio kwamba mimi naabudu Ijumaa na sio kwamba mimi ninaabudu msikitini. Nadhani utakuwa umepata pointi ambayo nataka kuizungumzia. Okay, sasa tuingie kwenye pointi ya msingi kwamba sasa ni siku gani, siku Jumamosi au Jumapili? Sasa kwa mujibu wa Biblia, Biblia inatupa uhuru wa kuabudu Jumamosi au Jumapili au siku yoyote ile. Ngoja nitakupa ushahidi wa maandiko. Kitabu cha Warumi sura 14 mstari 5 mpaka 6, Biblia inasema hivi: mtu mmoja anaitukuza siku fulani kwa kuwa ni bora kuliko siku nyingine, na mwingine anaona kuwa siku zote ni sawa. Basi kila mmoja awe na hakika na yale anayoamini.
Yeye anayehesabu siku moja kuwa takatifu kuliko nyingine hufanya hivyo kwa kumheshimu Bwana. Kwa Paulo anakizungumzia kitu kimoja hapa katika kitabu cha Warumi sura ya 14 kwamba kuna baadhi ya watu wanadai kwamba siku fulani ni siku takatifu. Anasema kwa sababu wanafanya hivyo kwa kumheshimu Mungu, basi Mungu anaheshimu kile wanachokifanya. Na kuna watu wanaamini kwamba siku zote ni sawa, kwamba Jumamosi, Jumatatu, Jumanne, Jumapili zote ni sawa, na wanafanya hivyo kwa sababu wanamheshimu Mungu. Na Mungu anahesabu kuwa kile ambacho wanakifanya kuwa ni sawa. Kwa Mungu hafanyi tofauti kati ya kile ambacho wanakifanya wale ambao wanahisi kwamba siku moja ni special au ni takatifu kuliko siku nyingine, au wale ambao wanahisi au wanaamini kwamba siku zote ni sawa, kwa sababu siku zote zimeumbwa na Mungu. Kwa Mungu hamhesabii mabaya yule ambaye anahisi siku moja ni takatifu, na hamhesabii mabaya yule mtu ambaye anahisi kwamba siku zote ni sawa. Kwa katika Ukristo au katika Agano Jipya, Mungu hafanyi tofauti kati ya Jumamosi na Jumapili. Sasa tuangalie kisa kingine katika kitabu cha Yohana sura ya 4. Yesu anafika katika mji wa Samaria, anakutana na mama mmoja. Sasa alipokutana na mama mmoja, yule mama akamwambia kitu kimoja. Yesu akamjibu, mwanamke, niamini kuwa wakati unakuja ambapo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala huko Yerusalemu. Ninyi wa Samaria mnaabudu msichokijua, sisi Wayahudi tunamwabudu Mungu tunayemjua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Yesu anaendelea kusema kwamba lakini saa yaja tena ipo ambapo wale waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu wanaoabudu namna hii ndio Baba anawatafuta. Mungu ni roho, na wale wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu au Yesu anamfundisha huyu mwanamama kwamba katika swala la ibada sio kwamba ukimwabudu Mungu katika mlima huu au ukimwabudu Mungu katika mlima ambao uko Yerusalemu au mlima ambao uko Samaria, basi una thawabu kubwa kuliko yule mtu ambaye anaabudu sehemu nyingine, kwa sababu Mungu ni roho na wao wamwabudu imepaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa tunaweza kuchukua mfano tukaulisha katika siku kwamba kuna wale ambao wanahisi kwamba ukiabudu Jumamosi unapata thawabu kuliko yule mtu ambaye anaabudu siku ya Jumapili. Lakini Yesu anatuambia kwamba Mungu ni roho, nao wamwabudu imepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Hatuabudu siku, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo kwa mfano ambao Yesu aliutoa, si Jumamosi wala Jumapili ambayo inakupa thawabu mbele za Mungu, lakini wewe unayemwabudu Mungu katika roho na kweli ndio unapata thawabu. Sasa tuangalie Biblia inazungumza nini kuhusu kukusanyika kama Wakristo. Amri pekee ambayo utaipata katika Agano Jipya kuhusu kukusanyika ni kwamba unatakiwa kama Mkristo ukusanyike. Waebrania sura 10 mstari 25 anasema hivi: wala tusiache kukutana pamoja kama wengine walivyo na desturi, bali tuhimizane sisi kwa sisi kadri tuonavyo siku ile inakaribia. Amri pekee ambayo utaipata katika Biblia ni kwamba unatakiwa kukusanyika. Lakini kumbuka hapa hajasema kwamba unatakiwa kukusanyika lini na unatakiwa kukusanyika mara ngapi. Ametupa amri ya kwamba mnatakiwa kukusanyika. Kwa mnakusanyika mara ngapi kwa wiki, mnakusanyika lini? Hiyo ni jukumu ambalo Mungu ametuachia sisi kama Wakristo. Kuna watu ambao wanakusanyika Jumamosi, kuna watu wanakusanyika Jumapili, kuna watu wanakusanyika Jumatano, kuna watu wanakusanyika. Kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano kama Marekani, ibada huwa haifanyi. Kwa mfano sisi Afrika au Tanzania tunafanya ibada siku za asubuhi, siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili. Lakini Marekani mara nyingi asilimia kubwa ibada inaanza saa 1 usiku jioni. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu hajatufunga kwamba mnatakiwa mwanze ibada muda fulani au siku fulani, ametupa uhuru. Lakini kitu ambacho tumeambiwa ambacho kila Mkristo anatakiwa kufanya ni kwamba usiache kukusanyika. Lakini unakusanyika lini? Unakusanyika mara ngapi? Mungu hajatupa maelekezo au amri kwamba tunatakiwa tukusanyike siku fulani na labda mara ngapi kwa wiki. Ukisoma Biblia katika Matendo ya Mitume utagundua kwamba Wakristo wa kwanza walikuwa wanakusanyika kila siku. Kuna mwanzoni mwa kanisa Wakristo walikuwa wanakusanyika kila siku, lakini tumeona baadaye kwamba Wakristo walikuwa wanakusanyika mara moja tu kwa wiki kama tulivyoona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20 na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 16. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 44 mpaka 46. Walioamini wote walikuwa mahali pamoja, nao walikuwa na kila kitu shirika, waliuza mali zao na vitu walivyokuwa navyo, na kila mtu akagawiwa kadri ya mahitaji yake. Siku zote kwa moyo mmoja walikutana ndani ya ukumbi wa hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, kila chakula chao kwa furaha na moyo mweupe. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa katika mwanzoni kabisa mwa kanisa walikuwa wanakusanyika kila siku, lakini sisi kama Wakristo hatujapewa amri ya kukusanyika kila siku. Tunasoma pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 41 mpaka 42, Biblia inasema hivi: nao mitume wakatoka nje ya baraza wakiwa wamejaa furaha kwa sababu wamehesabiwa kustahili kupata aibu kwa ajili ya jina la Yesu. Kila siku hekaluni na nyumba kwa nyumba kuacha kufundisha na kuhubiri habari njema kwamba Yesu ndiye Kristo. Kwa unaona hapa kwamba mwanzoni kabisa makanisa lilipokuwa naanza, Wakristo walikuwa wanakusanyika kila siku.
Kwa sasa kama nilivyokuambia kwamba hatujapewa amri ya kukusanyika mara ngapi kwa wiki. Kwa tunaona wenzetu walikuwa wanakusanyika kila siku, na tumeona mbeleni kabisa walikuwa wanakusanyika mara moja kwa siku. Kwa hiyo kama Mungu ametupa uhuru kwamba tunatakiwa tukusanyike, lakini hajaweka amri kwamba tunatakiwa tukusanyike lini na tukusanyike mara ngapi. Sasa tunafika katika hitimisho ya swali letu kwamba Jumamosi au Jumapili, ipi ni siku sahihi ya kuabudu? Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Biblia imetupa uhuru katika Agano Jipya kwamba tunatakiwa tukusanyike, lakini haijatuambia tunakusanyika lini na siku gani. Na tumeona kwamba Mungu haangalii kwamba unakusanyika siku gani, lakini wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli ndio wana thawabu. Kwa hiyo hakuna siku maalum katika Agano Jipya ambao tumeambiwa tunatakiwa tukusanyike kwa ajili ya ibada. Kuna wale ambao wanakusanyika Jumamosi, ni sahihi mbele za Mungu kama wanaona kwamba ni sahihi kukusanyika Jumamosi. Wale wanakusanyika Jumapili na wanaona kwamba ni sahihi kukusanyika Jumapili, basi Mungu haoni kama wanakosa mbele zake. Na kuna wale ambao wanaweza kuamua kukusanyika Jumatano, haina shida. Cha msingi ni kwamba unatakiwa kukusanyike kama tulivyoona katika kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 25, na pia unatakiwa muabudu Mungu katika roho na kweli. Ila sasa kama tungekuwa tunafuata mfano wa Wakristo wa karne ya kwanza ambao walikuwepo enzi za mitume, walikuwa wanakusanyika Jumapili. Kwa kukusanyika Jumapili ni kuendana na cha kwanza kitu ambacho kimetokea kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Pili, Wakristo wa karne ya kwanza walikuwa wanakusanyika Jumapili. Lakini kama nilivyozungumza hapo awali, hakuna sheria ambayo inamfunga Mkristo kwamba lazima akusanyike Jumapili. Wale wanaokusanyika Jumamosi, ndugu zetu wa Sabato, hawana shida. Sisi tunakusanyika Jumapili, hatuna shida. Ila tatizo linakuja pale ambapo mtu mmoja anahisi kwamba lazima ukusanyike sehemu fulani au kwa siku fulani, kama Wasabato wanavyofanya kwamba lazima ukusanyike Jumapili na Jumamosi, na kama ukusanyike Jumamosi basi unakuwa umekosea. Kibiblia, kwa mujibu wa Agano la Kale, hiyo sio sahihi. Wao kama wanakusanyika Jumamosi wanaona ni sawa kukusanyika Jumamosi, Mungu ana shida na wala Biblia ana shida. Sisi ambao tunakusanyika Jumapili na tunaona kwamba hatuna shida na kukusanyika Jumapili, Mungu pia hana shida kama tulivyoona maandiko yanavyosema. Ila kama nilivyosema hapo awali kwamba kama tungekuwa tunafuata mfano wa Wakristo wa karne ya kwanza, basi na sisi tunatakiwa tukusanyike Jumapili, ila sio sheria kwamba Jumapili ndio siku pekee ambayo Mkristo anatakiwa kukusanyika.